Ushauri wangu kwa wasichana ambao bado mna umri mdogo, badala ya kuwekeza muda wako kuchesi wanaume, kutafuta wanaume, kutafuta mabwana ili wakupe kipato, ili wakuwezeshe, wekeza muda wako kwenye kujenga skills. Skills ambazo zitakuwezesha wewe kutengeneza kipato chako. Mathalan, kwa kawaida kazi hizi ambazo zina mishahara ya chini hazihitaji skills kubwa. Wanawake wengi wana bahati kwamba kupitia kazi za nyumbani ambazo nyingi zinapatikana kwa urahisi, hazihitaji skills kubwa sana, lakini unaweza ukaongeza skills ili uweze kupata mishahara ya juu. Kwa mfano, Wadada Center tuna mishahara ya 100,000 mpaka 500,000. Unaweza ukaongeza skills za kulipwa 500,000, inawezekana kabisa. So badala ya kuchesi wanaume ili upate bwana wa kukununulia simu, sijui wa kukupa hela, sijui wa kukuwezesha nini, wewe huo muda ungewekeza kwenye kujenga skills, kujenga huo ujuzi, either ni malezi, ni usafi, housekeeping au ni mapishi. Wakati unaendelea na hiyo kazi, endelea kujenga ujuzi mwingine wa kitu kingine cha juu zaidi ambacho utakuwa unakifanya. Kwa sababu mimi nilikuwa mfanyakazi wa nyumbani, lakini sasa hivi mimi si mfanyakazi wa nyumbani tena, nimejenga skills zingine tofauti na za kazi za nyumbani. So now situmii muscles sana. Muscles manake ni zile kazi za kutumia nguvu zaidi za muscles. Sasa hivi natumia zaidi, kazi yangu inatumia zaidi akili, imagination, akili, ideas na communication. That is how I make money. Yani na huko ndiko nazidi kuwekeza, nazidi kusoma, nazidi kutafuta maarifa na kujifunza namna ya communicate vizuri. Kwa hiyo naendelea kuimprove my communication skills, lakini na ideas skills, kwa sababu najua wanawake wengi wana shida za kujitambua. So ili niweze kuwasaidia na mimi niweze kufanya business katika eneo hilo la kuwasaidia maarifa sahihi, lazima mimi mwenyewe niwe niko ahead, niko mbele. So hapo ndipo mimi ninapojenga ujuzi wa ideas, idea nzuri, idea ambazo ni sahihi according to biblical perspective. Hicho ndio kipimo kwamba hizi idea ni sahihi. Why? Kwa sababu zina align na neno la Mungu. That is our kipimo. Lakini namna ya kuziwasilisha vizuri, communication skills. So hapo ndipo mimi ninapojenga ujuzi kwa sasa. So kwa sababu sifanyi tena kazi za nyumbani, sihitaji kuwekeza sana kujifunza, si kupika, si kufua, si kwa sababu that is not my business now. And in fact hizo kazi nataka tu ni hire watu waweze kufanya kwa niaba yangu. I'm ready to pay watu vizuri wanisaidie hayo majukumu. So wanawake, dada, it's not wanawake, dada, binti, invest, invest, invest kwenye kujijenga. Pesa yako ya kutafuta mwenyewe ni tamu mno, inakupa power ya kuishi maisha unayoyataka, inakupa power ya kutotafuta validation ya jamii, yani like watu wanaokuzunguka wanakuonaje, wanakuona waajabu, wanakushangaa. It is okay, you are the only one in this world. Wewe ni mmoja tu kwenye hii dunia. Kwa hivyo wakikushangaa it is okay, kwa sababu you are different. Huhitaji kufanana na watu, huhitaji kufanya wanayoyafanya wao, alimradi unaishi, hauvunji sheria za nchi and you are happy with your life, that is okay. Ila ili uweze kuweza kuishi hayo maisha, I'm telling you, sio kwa maisha ya utegemezi, sio kwa maisha ya kutegemea mfuko wa mtu. Ni pale utakapojenga uwezo wako, ukajenga skills zako, ukajenga ujuzi wako ambao unaweza kuutumia kwa ajili ya kujitafutia kipato chako. Then that is where utaweza kuwa na power ya kuchoose aina ya maisha unayoyataka.
So right now, badala ya kuwekeza muda wako kwenda kupikia bwana, kumtafuta mwanaume wa kwenda kumfanyia kazi za nyumbani, kumpikia, kumfulia for the rest of your life, wekeza kwenye kujifunza ujuzi utakao kupatia kipato. Sasa hivi wengi unaweza ukawa unataka kazi ya mshahara wa 800,000, lakini ujuzi umeshaujenga. So muda huu from now uko kwenye miaka 18, kwa sababu wengi hapa ni watoto wa 2000, sio watakuwa na miaka mingapi? Eh? So jenga muda wako huu, utumie kujijenga, utumie kujenga skills zako. Mimi sijuti kwamba nilianza kazi za nyumbani nikiwa mdogo, ndio nimemaliza darasa la saba. I was 15 years guys. Wakati nimemaliza darasa la saba nilikuwa na miaka 15. Imagine pale nilianza kujitafuta. So up to now unatarajia na experience kiasi gani ya maisha? Hivi kuna kitu gani katika maisha haya kitanibabaisha, kitanisumbua, kitanizingua? Hivi kweli naweza kukosa hela ya kula? Naweza kuishi mimi kwa kutegemea mtu wakati all these years nilikuwa najipambania, nilikuwa najifunza maisha ni nini? So wekeza kwenye kujijenga, itakuja kukulipa utakapokuwa kwenye 40s. Like me now I'm 44 and I'm pretty okay with my life. That's why unaona I have my confidence, I have my power ya kuishi aina ya maisha ninayoyataka bila kujali nani sijui anasema nini. Mimi I don't give a damn. I don't care kabisa. It is your problem. Yani yeyote ambaye ana shida na mimi na aina ya maisha yangu, sijui na muonekano wangu, sijui na nini changu, ni shida zake, sio shida zangu. Mimi tayari nimesha choose aina ya maisha ninayotaka kuishi, kwa sababu najua I have only one life, only one chance ya kuishi maisha mara moja tu. Kwa hiyo nataka ku maximize kitu kinachonipa furaha, nataka kujipa raha. Sasa utaweza kufanya hivyo kama wewe sio tegemezi, ila kama ni tegemezi, oh please, kaa kwa kutulia, tulia. Unapoona watu wameweka makucha yao, wameweka makope yao, wameweka nywele zao, wanaishi aina ya maisha yao, wanasema hawataki kupika, hawataki kufulia, hawataki kwenda kufanya vibarua vya kufulia wanaume na kuwapikia wanaume maisha yao yote. Kaa kwa kutulia, kwa sababu sisi tumechoose kwamba tujitafutie kipato chetu ili tusije kunyanyasika kwa wanaume, tusije kunyanyasika kwenye ndoa, tuwe na uwezo wa kusema "Ah, mimi hizi kazi mimi sifanyi, watu wengine wanaweza kuzifanya, sio lazima nifanye." Lakini huwezi kusema hivyo kama wewe mwenyewe haujaweza kujitegemea, kama wewe mwenyewe huna kipato chako, huwezi. Unaanzaje? Mtu anakulisha, anakuvisha, anakufanyia kila kitu, unaanzaje kumwambia sijui mimi sifui, sipiki, sifanyeje? Thubutu, automatic, wala hata sio by force. Yani automatic unatulia, unafanya everything, yeah. So unataka aina ya maisha ambayo unataka kuwa independent, like kuchagua with respect, yani activate respect yako kwa kufanya kazi, kujitafutia kipato chako. Automatic una activate respect, hauombi, hutumii nguvu, kama ambavyo wanawake wanaotegemea hawaambiwi, hawashikiwi bunduki kwamba wakae wafulie, wafue, wapike, yani shughuli zao ni hizo za nyumbani. Hawashikiwi mabunduki, yani automatic tu wanajikuta hizo ndo shughuli zao, kwa sababu hana means yoyote, hana kipato, hana nini, hana nini. Kwa hiyo anajikuta by default yeye inabidi akubaliane na yote. So na wewe ukipata kipato chako una activate respect, una activate that power ya kuchoose aina ya maisha unayoyataka na watu wanaheshimu hicho. So huo ndio ushauri wangu kwa wasichana wadogo ambao ndio mnaanza maisha. Usikimbilie huko chuo unaanza kwenda kumpikia, kupractice kumpikia mvulana mwenzio, mvulana ambaye ni kijana kama wewe, mko wote chuo mnasoma, yeye anawekeza kusoma, wewe unaenda unaanza kupractice kumpikia, kumfulia. Wewe unasoma saa ngapi? Matokeo yake ndio hivyo, unapata mimba, unarudi kwenu, pesa za wazazi wako zimepotea bure. Acha huo upumbavu, acha huo ujinga. Ni msichana tu ndio unaanza kujitegemea, unaanza kukimbilia kuishi kwa bwana, au kazi yako ni kwenda tu kumpikia bwana, kumfulia, una practice kuonekana wewe ni wife material. Huo ni utumbo na upumbavu na ujinga wa level ya juu ambao sasa hivi hawa wasichana wa kisasa hawapaswi kuishi hivyo. So that is my advice kwa wasichana ambao mnataka kuja kuwa na freedom, kuwa na maisha yenu ambayo mnapenda kuyaishi na wanaume watarespect.